Na party leader muwe tayari kutueleza are we in the government or we are not.
It is also fraudulent. Mkono huu wa kushoto tunasema we are working with Ruto, na hii mkono wa kulia tunasema we are not working with Ruto.
Na hata hii maneno ya broad base wanaongea. Unajua tunaongea maneno ya broad base, unashukia mawaziri wamekuwa appointed. Tunaongea sijui broad base hivi na hivi, PS wamekuwa appointed. Tunaongea broad based, board members wanakuwa appointed. Kama hiyo nyama iko, wapatie hiyo watu pia wafanye nini? Wakule.
Tumesikia shida zenyu zote, na pia mimi niko kwa National Executive Committee na tutaangalia mambo yenyu.
Tunataka msimamo clear ya chama. Hatutaki kusikia huyu anaongea hivi, huyu anaongea hivi, na saa ingine tunakuwa ni kama tunalumbana. Hapana. Tunataka chama ina maadili yake, ina njia ya kufanya kazi yake. Kukiwa na maneno, nyinyi wakubwa hapa mnazungumuza kule kwa Central Committee. Mkishazungumuza kwa Central Committee, mnatoa msimamo ya chama. Sisi hapa chini ndio tunaweza kutoa maoni kwa sababu saa ingine hatujui. Lakini you members of Central Committee, you should speak with one voice. Lazima mseme tumeketi na hii ndio mwelekeo. Sio sisi.
Kama ODM, ndugu zetu ambao walikuwa ni viongozi wetu wako katika serikali ya Mheshimiwa William Ruto. Wamekwenda kule, wamepewa kazi na tunaheshimu kwamba wamepewa kazi, lakini kama chama hakuna mapatano tuko nayo na serikali ya Kenya Kwanza. Lazima ieleweke vizuri, ni sawa sawa. Na amapi Osotsi amesema hapa, kuna watu wengine tulifukuza chama kitambo. Unajua hao ni wale wanatembea wanadhania kwamba ni mkono inaanguka kama fisi. They want to use ODM to benefit their own stomachs. Chama imesimama imara. Tulipigana na serikali ya Uhuru Kenyatta mpaka handshake ikakuja mwisho, tukasimama na yeye. Tumepigana na serikali ya William Ruto ikakuja mapema kidogo. Na tunasema hivi, Mheshimiwa William Ruto, sisi kama chama hatuwezi ingia katika UDA. UDA imekufa. Imekufa ama haijakufa? Kama imekufa, yeye akuje tuongee na yeye kwa faragha hivi, tumwambie toa hizo nguo za yellow, ingia chungwa, tuone kama tutaosha wewe, watu wakikubali tupee wewe uende mbele. Lakini kama watu watakataa, tutatafuta mtu ambaye atasimama na chama cha ODM. Sisi kama chama kubwa hatuwezi ingia katika chama ndogo.
Tukauliza, what is our position as ODM on these matters of the broad-based and the rest? Na tumesema mambo matatu. Kwanza tumesema ya kwamba sisi kama chama cha ODM ni chama a distinct party, and we are going to strengthen ourselves because the purpose of any political party is to capture power. Na sisi tuta strengthen kutoka grassroots mpaka juu. Hiyo ni position tulichukua katika Central Committee. We are a party for the people, by the people. Na pia tulisema we will not sell ourselves short as an ODM party, kwa sababu sisi ndio chama kikubwa zaidi south of Sahara and north of nini, River Limpopo.
Sifuna is our secretary general, na lazima aheshimiwe kivyovyote vile. Mkiona tumenyamaza, Sifuna anaongea sauti ya chama. Tunaelewana? Sifuna anaongea ile nafikiria, ile Osotsi anafikiria, ile Wanga anafikiria, ile profesa anafikiria, na ile baba inadunda ndani ya roho yake na nyinyi nyote. Kwa hivyo biashara, mnaona wale ambao wanapiga kelele ni wale wanaona kwamba kuna tenda itatokea kwa hii serikali. Oh, nitaitwa, wacha niongee hivi kama nitaitwa. Hapana, Ruto pia sio mjinga. Ruto amekuwa kwa hii siasa.
Speak. Is what a spokesperson of the party does.
The spokesperson of the party, as Mama Wanga said earlier, after party organs have met and made decisions, he is the one who presents this to the public. Kama sivyo? So me and Wanga, we just sit behind. We know that he's going to clarify to the public what, and he has never contradicted organs of the party on any day. Sawa sawa. So Edwin Sifuna is somebody we have full confidence in, and I like you at Wananchi to give him full support. As Secretary General, what? ODM. The court has ruled that Azimio is the majority party. Ama sivyo? Sasa wewe ni nani? You are not the speaker. You are not an MP. And then you are doubting what the court has said. We are the majority. So all these things like committees, nini, Arati, go there and take all the chairpersons of the committees because you are the majority. And you are the support of the party. Ama sivyo?
Sisi tunaombea kiongozi wetu Raila Odinga aende kushinda ile kitu ya AU. Lakini mjue kwamba Raila akuwe AU, asikuwe AU, chama cha ODM roho yake ni Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo hata hapa Western Province sisi tunajua chama ambacho kiko na nguvu ni chama cha ODM, na kiongozi wake ni nani? Raila Amolo Odinga. Sasa sisi wote, mimi nikiwa mmoja wetu, tutanyenyekea mbele ya Raila Odinga, tufate masharti yake na tufanye vile anataka, si ndio? Hata akiwa kule AU. Na mtu yoyote ambaye anataka kuingia kwa hapa Western kupitia kwa chama cha ODM ajue kwamba kifunguu ya chama cha ODM iko na Raila Amolo Odinga. Hatutaki junior members of the party kwenda kusomea Secretary General wa chama. Hiyo ni makosa. Hata juzi nimeona mbunge fulani ambaye tulifukuza kwa chama, anaitwa Elisha. Tulifukuza yeye tuka-expel kwa chama. Ati sasa yeye ndiye anasomea Secretary General wa chama chetu. Mimi nasema I will protect every Luhya who is in ODM. Akifanya kitu mzuri nitaunga mkono. Akikuwa na makosa nitamkosoa. Na akienda sana tunamkalisha chini. Lakini we will not allow us being pushed around by junior people in the party. Na mimi kama DPL niko, sitakubali hiyo. Wewe una complain juu ya official wa party. Umesikia baba akicomplain juu ya Sifuna? Have you ever heard baba complaining? Have you ever heard Anyang' Nyong'o complaining? Have you heard Wanga complaining? Kama makosa iko, we sit as central committee, we'll sort out that one.
You know, we have 48 governments in this country, according to the Constitution. One national and 47 counties. That is in the Constitution. Nobody, even the president, can imagine that you can create laws that govern movement across the borders, which makes it very difficult for the people who live in a county there to have their freedom and their protection. Ama sivyo? So I'd like MPs to go to parliament and make it very clear that any move by anybody, I don't want to mention names, to begin confusing citizenship on our borders when we know these are our counties and make problem for any county which is a border county, it's completely unconstitutional.